Wakiongozwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki wamemshutumu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa alichosema anaendeleza siasa za ukabila na mgawanyiko nchini. Wakizungumza katika hafla ya kuwawezesha kina mama na vijana eneo bunge la Taveta, kaunti ya Taita Taveta, viongozi wa eneo la Pwani waliahidi kumuunga mkono Rais William Ruto licha ya kuwa wapinzani wakubwa katika uchaguzi uliopita.
Kwa muda mrefu ukanda wa Pwani umekuwa ngome ya chama cha ODM.
Ruto, Ruto.
Ila muungano wa serikali ya Kenya Kwanza na chama cha ODM umeipa serikali fursa murwa ya kuzuru eneo hilo na kuzidisha umaarufu wake.
Sisi tukiongozwa na rais tunaamini ya kwamba siku ya kusimama na mwananchi sio siku ya kampeni, sio siku ya uchaguzi. Ni saa hii wakati hakuna uchaguzi na hakuna kampeni. Wanasiasa wengi wanangojea mpaka siku ya kampeni, mpaka uchaguzi utangazwe, ndio wanakuja haraka haraka, wanakumbuka kuna mama anaitwa Mama Mboga, wanamtafutia apron ya shilingi 50 ya kumdanganya nayo ndio apige kura. Kweli si kweli?
Hafla ya kuwezesha kina mama na vijana katika eneo bunge la Taveta, kaunti ya Taita Taveta, ilitoa uwanja wa majibizano ya kisiasa. Viongozi wa Kenya Kwanza wakimnyoshea kidole cha lawama aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa upinzani kwa walichosema wanaendeleza siasa za mgawanyiko.
Na mimi nawauliza Wataveta, tukae kwa amani. Hapa kuna jamii nyingi wanaishi hapa Taveta. Msikubali kugawanywa katika misingi ya kikabila. Kenya yetu ni moja. Mahali mtu ako na makao, mahali anapata riziki, mahali mtu amejipata, na hapo ndio anaishi, hapo ndio kwao.
Sasa ukienda ati uenda kwa Wakamba waambie nyenye si. Ukienda kwa wengine nyinyi ni hai shemeji. Hiyo ni siasa ya ubaguzi. That is a politics of balkanization. We live in Kenya as brothers and sisters of one nation. Tunaishi Kenya sio kama mabinamu, sio kama mashemeji. Tunaishi Kenya moja kama taifa moja, ndugu na dada wa nchi moja.
Viongozi wa ukanda wa Pwani wakimhakikishia Rais William Ruto kuwa watamuunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao, licha kuwa walikuwa wapinzani wake wakuu katika uchaguzi uliopita.
Nimesikiza ajenda ya watu wengine na nimesikia tu vile wao wanasema wao ni wengi, ati wao ni wengi sana, wao ndio wataamua. For us to be able even to have a chance, we must first of all make sure that President William Ruto ameenda 10 bila break. Nyinyi mna vita na Ruto? Nyinyi mna vita naye? Wenye vita si mnawajua? Si wapigane na vita vyao, wang'ang'anie madhambi yao. Walikuwa na nafasi wakamaliza wenyewe. Sisi tumeingia. Mimi nimeingia serikali ndani, sitoki kamwe.
Katika hafla hii viongozi hao walitoa mchango wa zaidi ya milioni 12.6. Isaac Musyoka, Undugu TV.